Moja kati ya habari ambayo ilikuwa gumzo jana ni kuto kuonekana kwa Aishi Salum Manula, golikipa wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na Simba Sports Club. Aishi Salum Manula bado ana mkataba wa mwaka mmoja na inasemekana yuko kwenye mvutano baridi na klabu yake. Simba Sports jana walitambulisha wachezaji wao watakaotumia katika msimu wa mwaka 2024-2025, lakini jina la Aishi Salum Manula halikuwemo katika listi. So baada ya taarifa hiyo kutoka, meneja wa Aishi Salum Manula ambaye anajulikana kama Jemedari Said Kazumari kutumia ukurasa wake wa Instagram aliandika taarifa ambayo inaashiria kutokuungana na Simba na namna ambavyo watalichukua swala hilo kulipeleka mbele zaidi. Jemedari kaandika hivi: tumesikitika na tunajiandaa kulipeleka swala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi. Tunazungumza na wanasheria wetu kuona namna watakavyoshughulikia swala la klabu ya Simba na mchezaji wetu Aishi Manula kwa kitendo cha Simba kumzuia mchezaji kucheza soka ambacho kinapingana na kanuni za FIFA. Mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote. Hajawahi kupewa taarifa yoyote na klabu yake ambayo ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja kuhusiana na chochote cha klabu. Hajawahi kuambiwa kupima afya, kwa hiyo hajapima afya kama wengine. Hajashirikishwa kwa namna yoyote kwenye mazoezi ya Misri mpaka timu imerudi. Hajaambiwa lolote, na leo Simba imetangaza kikosi chake, yeye hajatajwa popote mpaka meneja wake alipolalamika ndio jina lake likatajwa. Alipata timu ambayo waliandika barua kumuomba mchezaji huyo, lakini Simba wamekataa. Wao hawataki na kumwacha aondoke akacheze, hawataki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria watatuambia kanuni za FIFA zinasemaje na zile za TFF zinaruhusu uhuni wa namna hii. Mwisho, Simba kama klabu inatoa meseji gani kwa wachezaji wengine? Haikubaliki. Huo ni ujumbe wa Jemedari Said Kazumari kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Simba na Aishi Salum Manula. Mimi ni Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.